Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kujibu baadhi ya maswali yanayoambatana na talaka biidhnillahi taala. Leo tuangalie kipengele kinachozungumzia tishio la talaka, tishio la talaka ama kumhofisha mwanamke juu ya swala la talaka. Muulizaji anasema, umetokea ugomvi baina yangu na mke wangu, jambo ambalo limenifanya nimwambie, yani amwambie nani? Mkewe, ikiwa hutokuwa na adabu, heshima, basi itakuja kuwa talaka ni tatu, basi itakuja kuwa talaka ni tatu. Nini hukumu ya jambo hili? Aljawabu, hadhihi tahdidu bitalaq, asema hili swala ama jambo hili linaonesha kumhofisha, kumtishia talaka, anamtishia talaka. Walaisa bitalaqi, lakini sio talaka. Kwa hivyo mfano mume kumwambia mke wake, mume kumwambia mke wake, ikiwa nitarudi hujapika bado, itakuja kuwa kwako wewe talaka, au nitakuja kukuacha, au nitakuacha. Kwa hivyo hii haijawa talaka bado. Hapa anamhofisha juu ya swala la kumwacha, anamhofisha juu ya swala la kumwacha. Kama mtoto wangu hatorudi mapema, basi nitakuacha. Kwa hivyo hapa hajamuacha bado, isipokuwa yukhawifuha, yuhaddiduha bitalaq, anamhadidia, anamhofisha juu ya talaka. Lakini je, jambo hili ni zuri? Sheikh anasema walakin iyaka, tahadhari sana na kuchezea ama na kucheza cheza na matamshi haya ya talaka. Tahadhari mno na kucheza cheza na kuchezea chezea na kutamka tamka ovyo matamshi haya ya talaka. Fa inna inzilaqa lisani, hakika telezo la ulimi, akhtaru, ni baya zaidi, lenye hatari zaidi kuliko telezo la mguu. Wala hakuna shaka kwamba telezo la mguu kunafuatiwa na kuanguka. Waman hama haula alhima yushaku an yaqa fihi, na mwenye kutembea tembea karibuni na mitego mitego, basi huyu anakaribia kuingia katika huu mtego. Kwa hivyo mwenye kuzoea zoea kutamka matamshi kama haya ya talaka, basi kuna hatari zaidi ya kuja kutamka matamshi ambayo yatakuwa ni sababu ya kuachika mke wake. Fahdhar mimma, basi tahadhari sana na jambo ambalo kuwa makhbatuhu annadam, mwisho wake, aqibatuhu, yani mwisho wake ni majuto. Tahadhari na jambo ambalo kuwa mwisho wake huenda ikawa ni majuto. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.